Oi, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Ni siku nyingine tena tumekutana mimi na wewe kuendelea kujuzana masuala yanayohusu teknolojia. Nataka nikwambie, je, unataka kuonesha creativity yako katika kutengeneza applications? Leo nina website ambazo nitakuelekeza mtazamaji, ukizitumia vizuri una uwezo wa kutengeneza pesa kupitia application ambazo utazitengeneza na ukapakia matangazo katika hizo application ukajikuta unaendelea kuingiza pesa kupitia applications. Na ni Android application ambayo unaweza ukaiweka PlayStore ukitaka, au unaweza ukaendelea kushare hiyo application yako sehemu zozote zile, ikiwa WhatsApp au katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukatengeneza applications hizi, hautatumia coding katika kutengeneza hizi applications. Hizo website ni website gani na unawezaje kutengeneza hizo application? Website ya kwanza inaitwa AppYet. Ingia katika Google search kisha andika AppYet. Kisha utaona hapo katika searching engines imekuja appyet.com, ibonyeze hiyo. Yes, utaambiwa hapo create stunning Android app, kwa ajili ya kutengeneza Android app free and no coding required. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hiyo application yako pasipo na kutumia coding. Itakuwezesha wewe kucreate hiyo application yako na ukaendelea kuishare sehemu yoyote. Kama utaweza kuipakia PlayStore ili kuweka Admob kwa ajili ya kutengeneza pesa, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo utakapoingia hapa kwa ajili ya kucreate, utaanza kuona hapa hatua za mwanzoni kabisa kwa ajili ya kucreate. Utaweka email yako na jinsi ya kuanza kusign up, na mwishowe huku utakuja uta create app. Yes, hiyo ni website ya kwanza. Website nyingine inaitwa AppSheet. AppSheet. Searching engine imekuja hapo juu, unaweza ukaibonyeza AppSheet. Baada ya kufunguka AppSheet itakwambia hapa supercharge your work with no code. Utatengeneza hii bila kutumia coding ya aina yoyote, na hii itakuwezesha kutengeneza application ambayo ya kibiashara au application ambayo itakusaidia wewe katika masuala mbalimbali ambayo utakuwa una share bidhaa zako au kufanya vitu vyovyote vile. Kwa hiyo ni application bora ambayo una uwezo wa kuitengeneza wewe. Itakuwa ina muundo ambao uta create kwa kutumia AI kama ninavyoweza kuambia hapa, harness AI to create and power intelligent app. Kwa hiyo utaitengeneza hii application yako kutumia AI. Kwa kile ambacho utakuwa unakihitaji utakuwa unakiandika na kinakuja. Kwa unaweza ukaandika ukabonyeza hapo get started kwa ajili ya kuanza ku create. Utaweka hapo unataka ku create kwa kutumia account gani, kama ni Google account utabonyeza hapo, na zingine nyingi ambazo unataka kufungua hiyo iko kiunganishi, kwa hiyo unaweza ukakiweka hapo. Hii ni website ya pili ambayo unaweza ukatengeneza application ya Android bure. Website ya tatu inaitwa App Creator 24. App Creator 24. Unaona hapo juu imekuja hapo App Creator 24 katika hii searching engine, bonyeze hapo. Website hii ya App Creator 24 wengi sana wameitumia, na application nyingi sana ambazo unaziona katika PlayStore basi wametumia website hii kutengeneza hizo application zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta application ina perform kwa mtindo muonekano hii App Creator 24, na unaweza uka sign hapa, sign in, na ukaanza kuanza kuitengeneza sasa hiyo application yako. Kama unaweza kuona, hizo ndio hatua za mwanzoni kabisa kuanza kutengeneza hiyo application yako. Nikipata muda siku nitaelekeza moja baada ya nyingine jinsi gani unaweza uka create hizi applications bure na ikaenda sehemu ambayo unataka, labda kama unataka kuipakia PlayStore au unataka kushare kawaida kwa marafiki ili waendelee kuitambulisha hiyo application yako kabla ya kwenda kuipeleka PlayStore. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Hizi ndio hatua za mwanzo za kuanza ku create hii application kutoka katika website ya App Creator 24, na huo ndio muonekano wa application ambazo ulikuwa unazitengeneza katika website hii. Kama unaweza kuona muonekano wa hizo application inakuwa kama ni hivi. So utatengeneza na baadaye unaweza ukaanza kuingiza hiyo AdMob, ukaanza kutengeneza pesa kupitia matangazo yatakuwa yana run katika hizo application zako. Yes, basi fanya hivyo kwanza sasa hivi ili uanze kufurahia na wewe kuwa ni mmoja kati ya wamiliki wa applications za Android. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kuendelea kujifunza masuala mengi yanayohusu teknolojia. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, endelea kuenjoy. Tukutane hapo baadaye.